Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo
Bwana Vevo, wala sipo hapa kwa ajili ya kukukalia kwa mbele.
umejaa sumu kali.
Na nilifikiri ungefurahi kuona hali ya mama iko sawa kama mwanzo, lakini nashangaa kuona kwamba haujafurahishwa na maombi yangu mimi kama mchungaji wenu.
Wao wanafikiri hana ndugu huyu, hana watoto mpaka unanichanganya.
Bora umekuja. Chukua jua tusaidiane kubangua hapa.
Sasa mimi hapa nawahi kazini mama.
Lakini unanichokoza hivyo.
Sana kuchokoza nini mama?
Kugonga kula unataka.
Hayo mama madogo tu mama. Wewe niombe mimi nifanikiwe. Nikifanikiwa nakununulia hii midebe ya korosho na kwenda kaa ndani. Wewe kazi yako ni kula tu. Wakati huo sasa upo kwenye mjumba wako wa kifahari. Bwana. Alafu nimekununulia na kausafiri mwenyewe unatembelea. Sasa mama yake nani yule jamani?
Nyinyi watoto wa kiume nyinyi mnaongeaga hivyo hivyo, lakini mkifanikiwaga mkaoa mnawathamini wake zenu na kuwajali, ila sisi mama zenu mnatusahau.
Sio kwa mimi sasa. Yaani mimi mama yangu tunateseka kipindi chote, tunahangaika kipindi chote, alafu nioe nianze kumthamini mwanamke baada ya wewe mama yangu. Si nitakuwa na wazimu tena.
Kweli?
Kweli.
Mama vipi? Mbona haulimi?
Hapana mwanangu, ni mawazo tu.
Mama, unaita mawazo na kazi tena? Tumepewa kibarua tumalize. Sasa wewe unavyozembea zembea tutaonekana wazembe. Tufanye chap chap tukafuate fedha zetu mamangu.
Usijali, tunalima.
Sawa.